Ni katika mwendelezo wa habari za kimichezo kupitia Voice Kitaa. Ni kushukuru wewe ambaye tayari umesha share na kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuendelea kupata habari motomoto za kimichezo, kwa sababu Voice Kitaa ndiyo habari ya mjini. Kiungo wa Yanga Haruna Niyonzima hataki kulewa sifa anazomwagiwa na mashabiki kutokana na kufunga bao zuri dhidi ya Gwambina FC katika mechi ya kombe la FA, lakini amekiri kwamba limemuweka kwenye presha kubwa. Na nukuu, anasema kama kuna kitu sikipendi ni kuzungumzia mafanikio kabla ya kumaliza msimu. Kufunga kwangu bao wanalozisifia ni kama nimejipalia mkaa wa kusubiriwa kufanya maajabu makubwa zaidi. Sasa ikitokea nikafanya sivyo, ndivyo inakuwa haina maana, alisema mchezaji huyo raia wa Rwanda. Aliendelea kusema sina maana kwamba sifarijiki ninapofunga bao, bali napanua akili yangu na namna ya kuwa bora kila ninapocheza, na siwezi kusema nimefanya kazi mwenyewe, ile ni ushirikiano wa wachezaji wote ambao tulikuwa uwanjani. Niyonzima anaona la msingi kwa sasa ni kuwekeza nguvu kutengeneza furaha ya mashabiki kwa mechi zilizosalia, akisisitiza mambo ya sifa yasiwe kwa wachezaji ambao wanapaswa kufanya vitendo zaidi. Na nukuu, anasema kazi ya soka ni ya wazi, ndio maana wachezaji hatupaswi kulewa sifa, kwani mwisho wa siku tunatakiwa kucheza kwa kiwango cha juu mpaka mwisho wa msimu, ndio kazi iliyotuleta Yanga, alisema mchezaji huyo wa zamani wa Simba na APR ya huko nchini Rwanda. Niyonzima alisema miaka 7 aliyocheza ligi kuu bara tangu ajiunge na Yanga kwa mara ya kwanza msimu wa mwaka 2011 hadi 2017, kisha kwenda Simba msimu wa mwaka 2017 hadi 2019, ameviona vipaji vikubwa vya soka akiwemo Shaban Kisiga. Alimuelezea Kisiga ambaye kwa sasa anacheza Ruvu Shooting kwamba kipaji chake ni kikubwa na anaamini anaweza kufanya maajabu makubwa kwenye soka la Tanzania. Na nukuu, alisema sio kila mchezaji anaujua mpira. Kisiga ni mchezaji anayejua mpira, ukitaja miongoni mwa watu wenye miguu ya dhahabu Tanzania, basi yeye ni miongoni mwao. Namkubali uwezo wake, alisema mchezaji huyo. Mbali na Kisiga, aliwagusia Bernard Morrison wa Yanga, Luis Jose wa Simba kwamba anaamini wana uwezo wa kuzisaidia timu zao kutokana na uwezo wanaoonyesha uwanjani. Na nukuu, alisema ni wachezaji wazuri, kila mmoja atasaidia klabu yake. Ni wachezaji wenye mbinu na akili nyingi ya mpira pale wanapokuwa uwanjani. Wakati huo huo, winga wa zamani wa Yanga Edibily Lunyamila amesema licha ya ufundi na maarifa alionayo winga Bernard Morrison, anaona bado pengo la Simon Msuva huko Jangwani halijazibika. Lunyamila alisema asili ya mpira wa Yanga ni kasi ya mawinga na pembeni tangu zamani, akitofautisha na Simba inayokuwa inacheza kwa kumiliki mpira. Alisema Msuva alikuwa na kasi iliyokuwa inawasumbua wapinzani wao kukata pumzi mapema ya kumkaba, na kwamba bado anahitajika mchezaji wa aina yake ili kupata ladha ya mpira katika timu ya Yanga. Na mnukuu amesema Morrison ni fundi wa kumiliki mipira na ana vitu vingi vya kuisaidia Yanga, ila hawawezi kumfananisha na alivyokuwa zamani Mrisho Ngassa pamoja na Msuva kabla ya kwenda Morocco. Aliongeza Lunyamila ambaye aliwahi kutamba na Simba Sports Club pamoja na Taifa Stars. Hata zamani walikuwepo mawinga wenye kasi ambao walikuwa wanafanya Yanga iwe inapata ushindi mnono kama Jumaa Kampila, Bakari Salim, John Alex, Hussein Idi, Saidi Maulid na wengine wengi ambao siwezi kuwataja hapa. Lakini kwa upande wa Msuva ambaye kwa sasa anakipiga Difaa El Jadidi ya huko Morocco, alisema Morrison ana ufundi wake na yeye ana wa kwake ambao anaamini kila mmoja ana msaada kwenye timu husika. Morrison ni mchezaji mzuri ingawa tuwezi kufanana. Mimi nina aina yangu ya kucheza na yeye ana aina yake ya kucheza na naamini ana msaada kwa Yanga, alisema star huyo wa Taifa Stars. Naye Saidi Maulid alisema tangu aondoke Msuva ambaye alikuwa ni winga wa mwisho mwenye mbio Yanga, bado anaona kunahitajika nguvu nyingine. Na nukuu, alisema Morrison ni mchezaji mzuri sana lakini hana kasi kama ile ya Msuva, na Yanga ina asili ya kasi ya mawinga wa pembeni, ndiyo inakuwa inapata matokeo na inakuwa hatari zaidi kwa wapinzani wao, maana ni asili yao tangu zamani, alisema SMG aliyewahi kuzushiwa kuwa sio raia wa Tanzania.
Pia kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kuwa siri kubwa ya ushindi wa mabao mawili mbele ya Alliance FC ni wachezaji wake kufuata maelekezo aliyowaambia mwanzo na juhudi zao binafsi. Yanga ilishinda mbele ya Alliance na mfungaji wa mabao akiwa ni Ditram Nchimbi aliyefunga mabao hayo yaliyoipa pointi 3 timu ya Yanga. Eymael amesema kazi ya wachezaji ilikuwa kubwa na kila mmoja ametimiza majukumu yake, na nina imani kwamba kazi niliyowapa wameitimiza na kufuata maelekezo niliyowapa ndiyo kilichobeba ushindi wetu. Yanga inafikisha pointi 44 ikiwa nafasi ya 4 na imecheza mechi 23 ndani ya ligi. Wakati huo huo, uongozi wa Yanga umesema kuwa umejipanga kuona unapata matokeo chanya kwenye mechi zake zote za ligi kuu bara, ikiwa ni pamoja na mchezo wa watani wao wa jadi Simba utakaopigwa Machi 8 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ofisa wa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa baada ya kumaliza gundu la sare, sasa hesabu zao ni kuona wanashinda mbele ya Simba Machi 8. Na nukuu anasema, tumewachapa Alliance licha ya maneno maneno, kwa sasa tupo tayari na hata mchezo wetu wa mwezi Machi tutawashinda wapinzani wetu, wape salamu zao. Ni maneno yake Antonio Nugaz ambaye ni mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Taifa, Simba ikiwa mwenyeji ililazimisha sare ya kufungana bao 2-2. Wakati huo huo, Geoffrey Ruseke, beki wa timu ya Alliance, amesema kuwa hawakustahili kupokea kichapo cha mabao hayo mawili kutoka kwa wapinzani wao Yanga jana Februari 29. Lakini Februari 29 Alliance ya Mwanza ilikubali kichapo kutoka kwa Yanga kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Luseke amesema haikuwa mipango yetu kupoteza mbele ya upinzani wetu Yanga, ila kutokana na wao kutumia makosa yetu basi wameweza kutushinda. Kwa sasa tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazokuja, alisema Ruseke ambaye ni mchezaji wa klabu ya Alliance. Alliance FC ipo nafasi ya 13, imejikusanyia pointi 29 kibindoni baada ya kucheza mechi 25. Wakati huo mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club pamoja na Taifa Stars Athumani Machupa ametahadharisha timu yake hiyo ya zamani kutoidharau Yanga katika pambano baina ya timu hizo zenye upinzani mkali la Tanzania. Yanga na Simba zinakutana katika mchezo wa marudiano uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Jumamosi ijayo, huku mchezo wa awali timu hizo zilitoka sare ya bao 2-2, Simba wakitangulia kufunga mabao yote mawili na Yanga kusawazisha kipindi cha pili. Machupa, mmoja wa washambuliaji bora kuwahi kutokea katika klabu hiyo yenye maskani yake mtaa wa Msimbazi, alisema pamoja na Yanga kutofanya vizuri kwenye mechi zake kadhaa, lakini bado wanaweza kuiduaza Simba inayoongoza ligi kwa tofauti kubwa ya pointi 3. Na nukuu alisema Yanga wametoka sare mechi zao 4 za ligi zilizopita na Simba kushinda mechi zao zote. Kimsingi na ndio uhalisia, Simba wako vizuri kuliko Yanga na pia anawapa nafasi kubwa Simba ya kushinda mechi hiyo, lakini Yanga nao sio timu ya kubeza. Mara nyingi mechi hizi huwa ngumu sana na hazina ufundi mwingi kwa sababu timu zinacheza kwa presha kubwa. Mara nyingi mmoja wapo anapokuwa bora ndio hufungwa. Simba wako bora kwa sasa, lakini hawatakiwi kuwadharau Yanga, alisema Machupa. Alitolea mfano wa mchezo uliopita baina ya timu hizo kwa kusema Simba walikuwa bora kabla ya mechi hiyo na walijiamini kuwa wangefunga Yanga, lakini matokeo ya mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya mabao mawili. Kuelekea mchezo huo, kuna hatari timu hizo mbili zikawakosa wachezaji wake muhimu ambao wamepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka nchini TFF kwa vitendo vya utovu wa nidhamu. Simba iko hatarini kumkosa kiungo wake mahiri Jonas Mkude, huku Yanga wakiwa kwenye hatari ya kumkosa winga wake Bernard Morrison. Watani hao wa jadi wanatarajia kukutana Machi 8 ukiwa ni mchezo wa marudiano wa ligi kuu bara. Na ulikuwa ni mwendelezo wa habari za kimichezo. Nikukumbushe tu, endelea kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari motomoto za kimichezo, kwa sababu Voice Kitaa ndiyo habari ya mjini kwa habari za kimichezo.
Na watu wanapoyapata wanafurahi na wanapokosa tunasononeka. Ingawaje katika mechi sisi tokea tulipofungwa mechi zile mbili hatujafungwa tena.